Hii ni Lakaspa Media kwa uhakika wa habari za michezo, siasa, burudani, sanaa na makala lukuki.
Mfukoni na
Usisahau kubonyeza alama subscribe. Lakaspa Media, we are the best for the best.
Mpenzi mtazamaji wa Lakaspa Media, leo tuko moja kati ya sehemu ambao anapatikana msanii wa gospel music ndani ya wilaya Kasulu. Tutaenda kumfahamu yeye anaitwa nani, anaishi vipi, anafanya kazi zake namna gani na kazi zake zinapatikana wapi hasa. Karibu ili uweze kuwa moja kati ya familia ya Lakaspa Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia kamili pale tunapoweka vitu vyetu ili uweze kupata kazi yetu zile ambazo zina kufaa. Vipi, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Okay, hebu wapenzi watazamaji wa Lakaspa Media wanahitaji kufahamu majina yako hasa halisi.
Okay, kwa majina naitwa Rashiora Ibrahim ya, lakini nafahamika kama Rash Tanzania. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili.
Okay, na kwa nini ukachagua Rash Tanzania na isiwe jina lingine hasa?
Kwa sababu wengi wanafanya kazi hii na wanafanya huduma hii, lakini mimi nafanya huduma hii kama icon ya Tanzania. Yaani mimi ni kama icon ya Tanzania katika kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye upande wa gospel. Ndio maana nikaona nijiite Rash Tanzania. Yeah.
Unaweza kutupa feedback kidogo ya mziki wako ulivyoanza na mpaka sasa hivi?
Okay. Mziki wangu nimeuanza 2015 rasmi. 15, 16. Nilianza nikiwa shule. Nilikuwa shule ya sekondari Busekohiri. Nimefanya huduma hiyo katika kikundi cha Uwima. Wakati huo nilikuwa nafanya kwenye kikundi cha Uwima. But Mungu akajalia, nilivyoingia form 2 nikapata rafiki yangu na ndugu yangu fulani ambaye alikuja kunisapoti kwenye huduma. Yeye alikuwa anafanya kazi za production kwenye upande wa audio. Hivyo kulingana na ukaribu niliokuwa nao, siku moja bwana akanipatia ofa ya kurekodi wimbo mmoja. Hapo ndipo nilipoianzia safari yangu ya muziki wa Injili.
Okay, na kwa mpenzi mtazamaji, si ndio? Anahitaji kufahamu pia, maana kuna anaweza kufahamu, anahitaji una nyimbo ngapi, kujua una nyimbo ngapi, una video ngapi. Kwa hiyo hebu tuambie we mpaka sasa hivi una audio ngapi na video ngapi?
Audio zipo nyingi na video zipo nyingi. Ninapozungumzia zipo nyingi ni kwamba kitu kikishakuwa vitu viwili maana yake hapo ni nyingi tayari. Mpaka saa hizi nina video takribani 5 au 6 na audio zipo nyingi. Kuna mazuri mengi yanakuja, sitaki niseme nini, lakini audio nilizozitoa zipo YouTube, lakini pia audio ambazo hazijatoka waendelee kuzisubiri. Audio ninazo nyingi na video zinakuja pia.
Hebu unaweza unaliotazamaje kwa upande wa soko wa hapa Kasulu na mialiko ya hapa Kasulu, wewe unaipenda kuizungumzia vipi hasa hapo?
Sio mbaya wala sio nzuri sana, lakini Mungu anajalia. Ila ninachoweza kushauri ni kwamba kwa upande wetu sisi waimbaji wa gospel tuendelee kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, lakini pia bila kuacha kuomba, kwa sababu maombi ni silaha ya Mkristo. Hivyo naamini tukiendelea kumlilia Mungu na kuomba sana, hiyo mialiko tutapata tu na mingi. Kwa hiyo naamini katika hilo kwamba tunaalikwa japo si sana, hivyo inatubidi tuendelee kunyenyekea kwa Mungu, aendelee kutuinua zaidi ili watu wengine pia waweze kutualika. Yeah.
Unapofanya audio au video, kuna vitu gani unazingatia hasa?
Ninapofanya audio au video, kitu cha kwanza ambacho nazingatia kabisa ni Mungu kusimama katika kazi hiyo ninayoifanya. Yaani ninapoenda kurekodi audio, nahakikisha Nimemuita kwanza Mungu aonekane katika audio hiyo. Na vivyo hivyo hata kwenye video, kwa sababu asiposimama afu ni kazi yake, nitakuwa sifanyi chochote. Ndio ile unatoa wimbo, lakini yani wimbo una maneno mazuri, ila jinsi watu wanavyoupokea wanaupokea kawaida, kwa sababu hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeah.
Na.